Na la Roho Mtakatifu. Neema ya Mungu Baba Mwenyezi na upendo wa Mungu Mwana na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa taifa la Mungu, Mwenyezi Mungu amependa kutukutanisha pamoja kwa muda huu kwenye familia hii, na zaidi ya yote ni kujumuika na familia kumsindikiza huyu ndugu yetu, huyu mtoto wetu, huyu mpendwa wetu ambaye Mungu amependa kumuondoa katikati yetu. Tukitambua hilo ya kuwa nasi tu wasafiri katika safari hii ya kuelekea kule tulikotoka, nipende kuwakaribisheni sana tujumuike kwa pamoja katika ibada hii. Katika unyonge wangu, ewe kinga yangu, kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi.
Natoka Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote ya bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba akila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ngole anachelewa, wanashikwa na usingizi, analala. Bwana anakuja kuamsha usiku wa manane, Bwana imuka, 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 tugende tugire ki twakirire umugore. Ndo wanazinduka kwamba taa zina mafuta na ni usiku sasa. Tujiulize, usiku nani mwenye duka ambaye huwa anafungua mpaka saa 9 za usiku katali mshuma? Nafikiri kule walikokwenda kutafuta mafuta hawakumpata hata mwenye duka ambaye bado alikuwa amefungua nini duka, kwa maana kwamba tayari walishakosa hapo. Wanaporudi wanakuta mlango umefungwa, na anasema siwajui kwa sababu hamjui wajibu wenu. Mwisho anatuambia kesheni, kwa maana hamuijui siku wala saa. Ukweli ni kwamba mimi na wewe tu wasafiri hapa duniani, ila tu tunaondoka kwa wakati. Wakati, wakati, wakati. Kaba kwimukia baruna baitu, batata ichwe, bama ichwe, bana baitu, bakuru baitu, bato baitu, kaba kwimuka mwa ntwiruka bakyarora ntusisiriza tuteme mbio obutitiri obuki.
Obutitiri nanguna mwana baitu shutamira atwemesha ngalo makaburi agotai kumanya ichwe obutitiri. Huyo ndiye mwanadamu ambaye leo yuko hapa amekaa, ndio mwanadamu ambaye analinga, ndio mwanadamu ambaye anajidai, ndio mwanadamu ambaye anajiona kwamba yeye kama yeye hakuna mwingine, ambaye anaondoka pasipo mastahili yake, anarudi kule alikotoka akiwa na mikono mitupu.
Hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu na kinywa cha
Vanessa Kokusimisa Pius alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 7 2004 Kasharazi. Kubatizwa kwake 2005 Kigango Gera. Kipa imara 2017 parokia ya Ishozi. Shule Gera shule ya msingi 2010 mpaka 2016. Sekondari Tweyambe pamoja na Gera sekondari 2018 mpaka 2021. Aliumwa tarehe 15 mwezi wa 12 2022. Alilazwa Mungana hospitali tarehe 15 mwezi wa 12 2022. Aliaga dunia tarehe 16 mwezi wa 12 2022. Marehemu Vanessa ameacha mtoto mmoja wa kiume wa miezi 6.
Kwa niaba ya walimu wastaafu Gera na Ishozi wameguswa na msiba huu, wametoa rambirambi shilingi 100,000 kwa ndugu Pius. Asanteni.
Kristo tumaini letu. Shule ya Sekondari Gera tunatoa rambirambi kwa Mr. Pius, maana ni mwenyekiti wetu wa bodi ya shule. Pole sana mwenyekiti.
Asante. Kwa hiyo tunaomba mnaokuja kutoa heshima za mwisho,
Usingizi wa maisha, ndugu yangu nitazame leo kwa mara ya mwisho, urudi katika ile nchi yake, kwa maana ana uwezo wa milele. Nimechoka kwa kulia kwangu,
aliye na mtoto wa marehemu tunamhitaji alete mtoto huyo walipo bibi yake na babu yake walipokaa huko, aje amwage mama yake. Tunaomba pamoja na huzuni mliokuwa nao, tunaomba mama, umeshaaga, liachie hilo jeneza usogee ukapumzike. Timisha msiba wa mtoto wetu. Nania, kuna sadaka ya misa hapo.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka.
Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana.
Mama msogee pale makaburini ili wakabidhi sakramenti. Bashangazi majo muwepo awape kamwani.